Kuna familia zingine baba anapewa chakula tofauti na watoto wake. Huo nauita ni uchoyo. Hata kama ulipokuzwa, umekuzwa baba yako alikuwa anatengwa chakula cha peke yake tena kizuri kuliko anachokula watoto. Huo ulikuwa ni uchoyo. Huo ni mfumo dume. Siku zote familia nyingi huongea mambo mazuri na yenye baraka wakiwa meza moja. Mzazi unapofunga mkanda kwenda kupambana, unapambania familia yako, ujipambanii wewe. Sasa unapotengenezewa chakula kizuri wewe mwenyewe pembeni, unaacha mama na watoto wanakula chakula ambacho hakina nyanya wala mafuta. Jiulize kama mzazi, jiulize kama kichwa cha familia, unatengeneza kesho ya watoto wako vipi? Unatengeneza kesho ya watoto wako iweje? Na ni kwa nini iwe hivyo? Badilika, acha uchoyo. Ni heri wewe ukala vibaya, lakini familia iwe nzuri, wapate afya na akili nzuri, ili usifiwe kwa kuwa na familia bora, na Mungu apendezwe na familia yako. Kila mtoto anapozaliwa huzaliwa na sahani yake. Itakuwaje unapata sahani ya mtoto unakuwa unajibinafsisha wewe na unalalamika kwamba ufanikiwe? Ufanikiwi kwa sababu unadhulumu, maana mtoto huzaliwa na sahani yake.